Asha Mbaruku Ali ni mama wa watoto watatu wenye ulemavu wa viungo, mkazi wa Matele, wilaya ya Mkoani Pemba. Ameomba wahisani mbalimbali kumsaidia mama huyo katika masuala ya huduma kwa watoto wake. Akizungumza huko nyumbani kwake Matele, amesema kutokana na hali ya maisha aliyonayo amekuwa akipata shida hasa katika masuala ya huduma za watoto wake ikiwemo mavazi.
Ndio watoto wangu nilio nao ni wabovu watatu, na ile changamoto langu lilo nalo ni kula na kuvaa na pakukaa sina, ndio kama hapo. Ndio hali ngumu ya maisha hiyo ya watoto wa kulea wabovu.
Aidha amesema watoto wake hao wamekosa haki yao ya msingi ya kielimu kutokana na hali ngumu ya maisha inayomkabili mama huyo.
Ulemavu sijaanza kuwa ni walemavu. Mimi niliwaona tu kama hawapati kwenda, lakini wote niliowaza sijawaza na ulemavu wa mkono wala mguuni. Nazaa nalea, halafu ndio nawaona bado hawatembei tu. Hawasomi, ndio na huduma za kuwa wapelekwe chuoni na skuli hawana mtu.
Kaimu mratibu wa kitengo cha elimu mjumuisho kilichopo chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba, Halima Mohamed Hamisi, amesema kitengo hicho kimekuwa kikichukua juhudi mbalimbali za kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum katika kuona wanapata haki yao ya msingi kama watu wengine.
Sisi tunashughulika na wanafunzi wenye mahitaji maalum wakiwemo wanafunzi wenye ulemavu. Na moja kati ya kazi zetu au kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi walio na ulemavu wanapata haki yao ya msingi ya elimu, na sio elimu tu, lakini elimu bora. Elimu ambayo itawawezesha wao, itawakomboa wao kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo ujinga, maradhi na umaskini. Lakini pia kuwapatia hawa elimu manake ni kupunguza mzigo ndani ya familia na kuwafanya na wao waweze kutendana na maisha yao. Kwa kweli wanafunzi walio na ulemavu kama tulivyotangulia kusema huko nyuma wanakumbana na changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto kubwa kabisa ni ukosefu wa vifaa visaidizi. Lakini kutokana na jitihada mbalimbali ambazo tunazifanya kama kitengo kupitia serikali yetu, kupitia taasisi nyingine yani zilizo za kiserikali na zisizo za kiserikali, tumeweza kuwapatia wanafunzi wengi tu vifaa visaidizi, vifaa ambavyo vitawawezesha wao kuweza kupata elimu sawa na wengine.
Nikiripoti Salum Hamad, Jicho Letu Online TV.